Mimi naitwa Juma Ramadhani na ninashukuru pia kwa ujio wenu huu. Tunamshukuru sana mbunge wa wilaya Sengerema ambaye anaitwa Tabasamu Mwagawa. Huyu bwana amejitolea kwa pesa zake, kwa upendo wake, ametuletea hizi taa, hatuzijui gharama zake, lakini amejitolea katika kutupendelea sisi wananchi wa Sengerema kwenye soko hili la Kariakoo. Unaona, kero iliyobakia ni taa za kwenye choo, miundombinu yale mabarabara ndio bado hatujapata, lakini watu mwituko tunakubaliana.
Naye Caritas, kuna changamoto ya mazingira. Tunaamini kama ataendelea kufanya hivi kama ahadi zake anavyozitimiza, hata hii changamoto tuliyobakiza ya mazingira atafanya, kwa sababu tumekuwa na changamoto sana wakati wa masika, mvua inaponyesha uuzaji wetu umekuwa wa shida, wateja wanakosa pa kupita kwa sababu ya maji. Kwa kweli mbunge wetu tunaomba uendelee kujitahidi, tunazidi kukushukuru kwa sababu tunajipa moyo, unaweza ukalifanya na hili, kwa sababu umeweza kututimizia ahadi yetu, ulituahidi utatuletea taa. Kweli juzi kama mnavyoona waandishi wa habari, mbunge wetu ametuwekea taa, ametupunguzia bajeti ya 500 500 ya kila siku, kwa sababu unakuta watu wengine wamechukua nyanya, faida yake ni 1500, lakini zile taa unazichukua unalipia 500 kila siku, na nyanya zinalala, na kesho unachukua taa unalipia 500 kila siku, faida yake inakuwa imeisha.
Tunafurahi mbunge wetu kutuletea taa, lakini pia hili soko lina changamoto. Changamoto ya kwanza, soko hili mvua inaponyesha tunapata tope nyingi sana. Tunahitaji tuwekwe moram ili soko lipate yale maji yanayokuwa yanachuruzika wakati wa wateja kupita na nini yakauke. Changamoto ya pili, tuna choo yetu ambayo tulikabidhiwa kama soko kwamba hii choo tutaitumia wanasoko, lakini mpaka sasa hivi hiyo choo bado haijawekewa taa, ni giza mpaka leo hii, mpaka sasa hivi ni giza, haijawekewa taa ya aina yoyote, na watu wanapoingia mle kujisaidia hamna taa ya aina yoyote.
Elizabeth Zefania, kwa jina jingine inaitwa Katekista Elizabeth. Wametuhamisha kuturudisha huku, lakini wametuleta kwenye mateso, sababu tunaishi kwenye majaruba, maji yamejitenga, tunaweka nyanya zetu zinaoza. Japo mbunge wetu amejitahidi kuleta taa, lakini taa hazitoshelezi wala hazikizi mahitaji ya sisi. Hasa sisi wauza nyanya wa jumla na rejareja tunapata shida mno. Wateja wanapitiliza hawaji kununua kwa sababu tuko majarubani. Tunamwomba mbunge wetu atusaidie katika hii kero ili na sisi tuishi kama wengine wafanya biashara. Maana biashara zetu zinatufanya sisi tusomeshe watoto, tuendeleze maisha, hasa sisi wakina mama ambao ni wajasiriamali, wengine hatuna wanaume, tunajitegemea sisi wenyewe kwa kujitafutia kipato kidogo kidogo.
Nimekingwa na hili duka. Wateja wanapita tu huku mbele, wananunua mboga, michicha, nyanya, wanarudia huko huko wanakwenda. Nikajiuliza, hivi mimi na hela za watu za mkopo nitazilipa na nini? Nikatoka kule mizigo yangu nikaja kuja kukaa nje, narudishwa tena nirudi kule kule. Nikasema mheshimiwa, sasa watanitoa kwa mtutu wa bunduki, sitoki. Ndio nikaja kujipachika hapo baba. Unaiona hii mezani?
Ndio.
Iko hapo. Njia mle hamna za kupita wateja. Tumebanana kama shenene, huku meza, huku meza, huku ni yani ukipita huku, mimi naona mheshimiwa unapita tu huku, lakini huku nyuma upiti, hujaingia huko ndani.
Ingia kule ndani. Ingia kule.
Haya masoko, Mheshimiwa Rais, sio kwamba hawapendi machinga. Msisikie hayo maneno, ni ya uongo. Mheshimiwa Rais anachotaka ni kuja kuwapanga wa machinga wapate sehemu salama. Leo machinga ukiwekewa sehemu salama kama hapa, na baadaye hili soko likawa kubwa, wewe unakuja kuwa tajiri. Sijui unanielewa vizuri, utakwenda kulipa kodi. Nia ya mheshimiwa ni njema, hakikisheni mnawapanga. Umeona kuna machinga ametolewa kwa risasi au kwa bunduki?
Hapana.
Si tumewaleta hapa kwa wema. Niliwaahidi mimi kama mbunge nawaletea taa hapa mfanye biashara usiku.
Vizuri kabisa.
Taa si hapa zinawaka taa. Yaani barabarani mlipokuwa hamkuwa nini?
Nafuu.
Salama. Lakini sasa hivi tunapokuja kuyaboresha haya masoko, bado mpaka hata na mikopo mtakuja kupata mikopo ya gharama nafuu sana. Mtamuelewa tu Mheshimiwa Rais. Yaani kwa hili na wahakikishieni machinga.
Shida Mheshimiwa, shida ni moja.
Si unaona kama hapa sasa hivi tumeweka taa, tutakuja kuweka molam.
Shida.
Tutatengeneza mitaro, haya masoko yenu yatakuwa katika hali nzuri na uhakika. Hapa sasa hivi barabara ya kuja hapa nitawatengenezea hii barabara kwa molam, na hizi taa mnavyoziona hizi tutaziimarisha hizi taa. Hizi taa tunakuja kuziimarisha, kuziongeza zaidi ya hizi taa. Sasa hivi tunaona hapa tumeweka taa hizi zilizowekwa hapa ziko kama 10. Tuna uhakika hizi taa tunakuja kuziweka kwa uhakika zaidi.
Sogeza huku huku Kigeni.
Umeshanielewa vizuri?
Mheshimiwa, shida ni moja, watu wa aina hii wanatokea mara moja kwa karne.
Ndio. Unasema?
Watu wa aina hii unaona mara moja kwa karne mpaka kizazi
Ndio.
Napita tena Karina.
kinapotea, huwezi kumpata tena, ndio shida.
Ndio.
Wa kujitolea hivi.
Ndio.
Leo tunamkumbuka Magufuli kwa yale aliyosema, kama alivyosema kwamba tutamkumbuka kwa mazuri, sisi tunakumbuka, huwezi kumuona tena kiongozi wa hivyo.
Ndio.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.